Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbona, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati. Wanawake kutoka mtandao wa jinsia Tanzania TGNP wafanya ziara jijini Arusha kujifunza kilimo cha kiikolojia. Na katika habari za kimataifa, waziri mkuu wa zamani wa Pakistan azuiwa kugombea urais. Katika kuhakikisha wakulima wanajishughulisha na kilimo cha kiikolojia kinachotunza mazingira na kulinda afya za walaji, wanawake ambao wapo kwenye mtandao wa jinsia Tanzania TGNP kutoka mikoa mbalimbali nchini wamefanya ziara jijini Arusha kujifunza namna kilimo hicho kinavyofanyika. Hazra Omar ana taarifa zaidi.
Wanawake hao ambao hivi sasa wamejikita kwenye kilimo hicho kwa lengo la kukuza kipato na kutunza mazingira, wametembelea wilaya za Arumeru na Karatu ambapo Florian Gitu amewaeleza mnyororo mzima wa kilimo hicho na namna kinavyomnufaisha.
Mbolea zetu tunazitengeneza wenyewe, mbolea ya mboji kwa kutumia masalia ya chakula ya ng'ombe, na majani haya yote yanayodondoka bustanini tunayakusanya na kutengeneza mbolea zetu za asili kama mboji. Na vile vile kwa kupitia mifugo tunatengeneza booster ya asili kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe. Sasa hivi hakuna kuni anayetafuta tena, moja kwa moja asubuhi anaingia jikoni na kuwasha gesi yake na kuendelea kupika.
Nao baadhi ya wakulima ambao wamepata fursa ya kutembelea mashamba ya wakulima wamejifunza mbinu za kilimo hicho sambamba na namna ya kuzalisha mbolea na viuatilifu vya asili ambavyo havina madhara kwa walaji.
Tumejifunza jinsi wanavyofanya ule mzunguko wa kuanzia mifugo na mimea, kwa maana ya kinyesi cha ng'ombe kutengeneza biogas, na biogas ile baadaye ile mbolea ambayo inatumika inayotolewa haina kazi, inapelekwa tena shambani. Kwa hiyo kukawa na tumejifunza kuona kuna vitu ambavyo vinatuzunguka sisi, tukivitumia vinatusaidia.
Nimeangalia jinsi tunavyolima sisi kule kwetu na huku, kumbe sio kwamba unaweza kulima shamba kubwa likakukosea tija. Kumbe unaweza kulima hata shamba dogo tu ukalifanyia marekebisho mazuri na likakuletea maendeleo na manufaa zaidi. Nimejifunza kutengeneza mbolea aina ya matandazo, kinyesi cha ng'ombe, na pia nimejifunza kupitia gesi ambayo inatengenezwa kupitia mkojo wa ng'ombe pamoja na kinyesi cha ng'ombe.
Wakulima hao kutoka mikoa ya Kilimanjaro, Manyara na Morogoro, licha ya kutembelea mashamba, wamejionea pia benki za mbegu za asili za wakulima wa Mbulumbulu wilayani Karatu, jinsi wanavyozalisha na kuzihifadhi.
Pata elimu ya kutunza mbegu, na baada ya kufanya hivyo na sisi tukaamua kuanzisha, yani kuzalisha mbegu. Unajua ni mbegu bora na mbegu yenye uhakika, zina asilimia kubwa ya uotaji, zitaota asilimia kubwa, na katika uzalishaji zitakuwa zinazaa kwa wingi zaidi kuliko ile nafaka ambao unachukua nafaka nyingi unaenda kuizika shambani na unapata mazao kidogo sana.
Ni taarifa yake Hazra Omar. Katika kuhitimisha mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024, mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana CCM Taifa UVCCM mkoani Geita, Ruben Sagayika ametoa msaada wa vitu mbalimbali kwa wagonjwa waliopo hospitali ya rufaa mkoa wa Geita pamoja na kituo cha kulelea watoto yatima cha Ibeneza kilichopo chini ya kanisa la AICT. Taarifa na Joel Maduka.
Mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa UVCCM mkoa wa Geita, Comrade Ruben Sagaika ameambatana na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, ambapo akiwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita amepita na kutoa pole kwa wodi mbalimbali ikiwemo ya kina mama, watoto na wanaume.
Bwana sisitiza kila kitu kwamba wagonjwa ni sehemu ya maisha yetu. Wagonjwa ni sehemu ya kilio chetu. Tunapokuja kuwatembelea, kwanza tunawapa pole, lakini cha pili tunawapa faraja, lakini cha tatu tunapowatembelea wagonjwa ni moja ya ibada. Sababu tunasema wanadamu ndio washahidi wa Mungu. Tunapokuja kutembelea hivi tunawapa pole, ni ibada kwa sababu wanatuombea, lakini pia hata sisi tunaombea na wanatuona sisi kama viongozi wa mkoa, kwanza wanafarijika, Wanaona wenzao ambao ni sehemu ya maisha yetu.
Nao wananchi ambao wamepatiwa msaada mbalimbali wameshukuru kwa huduma za afya ambazo kwa sasa zinatolewa hospitalini hapo, huku kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Paskreti Mjuni akielezea namna ambavyo wameendelea kuboresha huduma za afya.
Kwa kweli unavyowahitaji, yani wanakuja kabisa, wanafanyia, na unafika unapokelewa vizuri. Kama mimi mgonjwa wangu, yani leta hapa, yani hali mbaya, alikuwa hana damu.
Ni hospitali ambayo inahudumia wananchi wa rika zote bila kujali matabaka, lakini hospitali ambayo inatoa huduma za kibingwa kama ambavyo mmeweza kujionea. Serikali ya awamu ya sita imewekeza katika miundombinu na vifaa vya kutosha, lakini wataalamu. Nadhani nimeona wagonjwa wanasema wanapata huduma nzuri sana. Kwa hiyo mtu anayefika katika hospitali hiyo anakuwa na asilimia kubwa sana ya kupata huduma ambayo inaridhisha kwa viwango ambavyo ni vya kitaifa na kimataifa.
Sanjari na hayo, mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa UVCCM mkoa wa Geita Ruben Sagaika pamoja na mjumbe wa baraza la UWT Taifa mkoa wa Geita Mary Mazura wamefika kwenye kituo cha kulelea watoto yatima cha Ebeneza na kutoa misaada mbalimbali ikiwemo ya vyakula.
Lazima tuwe na upendo. Tunaposema upendo kwamba lazima tuwe na utu. Utu ni pamoja na kuwatembelea watoto kama hao. Watoto hao ni faraja kwetu kubwa, kwa sababu wanapoona nyuso za watu ambao tunatokana na wao, watoto wanafarijika, lakini pia wanajisikia amani.
Na mimi kama mama niweze kuchukua huyu mbuzi kwa sababu ameleta michele, ameleta kila kitu, vitu vingi sana vimeletwa hapa. Sasa kama mama na mimi niweze kuleta mboga kwa ajili ya hao watoto wa kituo cha Ebeneza ili waweze kesho na wenyewe waweze kufarijika.
Ni taarifa yake Joel Maduka. Taasisi ya Sababisha Tabasamu imetoa msaada wa nguo na mahitaji mengine mbalimbali kwa watoto wenye mahitaji maalum katika eneo la Mbopo, kata ya Madale, jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuwawezesha watoto hao kukidhi mahitaji yao. Taarifa na Ellen Manyango.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa taasisi hiyo Bi Adelina Iromo amesema kuwa wameamua kuwasaidia watoto wa mtaani na wenye mahitaji maalum kwa sababu ni kundi ambalo limesahaulika. Aidha, Bi Adelina amesema kuwa wananchi wanapaswa kushirikiana na serikali katika kuendelea kusaidia na kuziwezesha taasisi zinazojitolea kwa lengo la kugusa maisha ya watoto yatima na wahitaji waliopo mitaani.
Leo tulikuwa tumepata wito mzuri wa kuweza kushika kuwagusa wahitaji wa watoto ambao wa mitaani. Tunaona ni kundi ambalo limesahaulika sana. Wengi wanakumbuka wale ambao tayari wapo kwenye yani wana malazi kabisa kama vituo vya watoto yatima, vituo vya kulelea watu wenye mahitaji. Lakini sisi tukaona tuguse mahitaji ya watoto wa mtaani kwa sababu ni kundi ambalo linakuwa limesahaulika mara kwa mara. Tukaamua tuje hapa tuguse kwa kuwapatia chochote ambacho ni nguo, kama mnavyoona hapa tumewaletea nguo, lakini pia na sabuni na vitu kadhaa ambavyo tumeweza kuwasaidia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Mbopo kata ya Madale Bwana Mohamed Bushiri amesema watu zaidi ya 40 wamefikiwa na kupatiwa mahitaji mbalimbali ikiwemo nguo kwa watu wengi wasiojiweza.
Naomba wadau wengine waweze kujitokeza katika kuliona hili. Hali ni mbaya katika maeneo yetu, hali ya uchumi imekuwa ni mbaya. Sasa kuna mambo mengi yanafanyika kutokana na uchumi wetu kuwa mdogo. Ukatili, ushoga, yanaweza kuwa sehemu ya matatizo haya. Kwa hili shirika hili mimi binafsi nimefarijika nalo kwa kuliona, kwa kufanya haya mambo ambayo ni makubwa. Wasishie hapa tu. Kweli natamani waendelee kutoa kwangu, lakini wasishie kwa hapa. Tuna jumla watoto 204 katika mtaa wetu wanaishi katika mazingira ambayo ni magumu.
Naye muhitaji kutoka maeneo ya Mbopo Bi Mary Simon ameishukuru taasisi hiyo kwa kuwapatia msaada kwa kipindi hiki ambacho wamekuwa na changamoto nyingi ikiwemo ya mavazi.
Tunashukuru Mungu tumepata nguo kutoka taasisi ya Sababisha Tabasamu. Tunashukuru sana kwa msaada wenu. Tunaomba huu msaada uendelee kwa sababu sisi ni kaya maskini ambayo tunawategemeeni. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunaomba muendelee kwa hii taasisi. Mungu awabariki.
Ninashukuru kwa msaada mliotuwezesha kupitia shirika la Sababisha Tabasamu.
Mimi pia ni muhitaji, naomba msaada kutokana na hali ya mtoto mnavyomuona jinsi alivyo. Naomba muendelee kuwa na moyo, Mungu atawajalia.
Ni taarifa yake Ellen Manyangu. Katika kuendelea kuinua mitaji na vipato vya vijana nchini wakiwemo wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo, kampuni ya bia Serengeti imeendelea kutoa fedha kwa Watanzania zaidi ya 8 kila wiki ambao wamekuwa wakishinda kupitia promotion ya Maokoto. Goodluck Msola ameandaa taarifa.
Katika draw ya 9 iliyofanyika jijini Dar es Salaam, ilishuhudia mwanamke mjasiriamali na mkazi wa Kigamboni Hadija Hamisi akijipatia fedha hizo kupitia kushinda katika promotion ya Maokoto ndani ya Kizibo ambayo imekuwa ikiendelea nchini kwa mwezi mzima. Wakizungumza baada ya kukabidhi na kukabidhiwa kwa hundi ya mfano ya shilingi 500,000, mwakilishi wa kampuni ya bia Serengeti kwa upande wa mauzo katika kanda ya Kigamboni Ephraim Koko amewataka vijana nchini kutumia fursa hizo za uwepo wa fedha taslimu zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kujiinua kimitaji.
Kwa upande wa mauzo nashukuru sana kuhusiana na promotion ya Maokoto ndani ya Kizibo kwa sababu imeniongezea sales kwa ukubwa mno. Sasa hivi vizibo havipatikani kuanzia kwenye bar hadi kwenye groceries. Kwa hiyo mauzo yameongezeka. Kama nilikuwa na uwezo wa kuuza kreti 8, 10, sasa hizi naenda hadi kreti 15. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kusapoti wateja wetu, lakini pia tunawaambia muendelee kushinda, muendelee kunywa, watu bado wanashinda.
Kwa upande wake Hadija Hamisi, mshindi wa fedha taslimu kutoka Kigamboni, amesema yeye kama kijana wa Kitanzania anatarajia kutumia fedha hizo kwa ajili ya kukuza mitaji na kufanikisha ndoto zake, huku akipongeza SBL kutokana na kampeni yake ya Maokoto.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo.